Unajua mimi na Ali ni moja kati ya watu ambao walikuwa wananishauri vitu vingi sana.
Sure.
Hata before mimi ya kuwa Kings na vitu kama hizo na kupata njia pia ya kufika Kings. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wananishauri, na sio kunishauri pia, alikuwa ananisupport kwa pale ambapo anaweza, unajua.
Ndio.
Lakini sasa lilivyokuja swala la kusign Kings, na kweli yeye alinishauri hivyo, bwana wewe usisaini Kings. Sababu mimi kiukweli sioni ukipata mileage kubwa kwa wakati huo. Lakini sasa mimi unajua sometimes kweli mtu anakushauri na anajua kabisa hawezi akanishauri kitu ambacho ni kibaya. Nilikuwa najua ananishauri kitu ambacho ni kizuri kwa engo yake. Lakini mimi nikaona sasa nikisaini Kings na nisipo sign Kings kuna kitu kitabadilika. Nikiendelea kukaa hivi niko na mwanangu kweli tunapiganisha huku na kule huku na huku, bado tuko vile vile tunaenda hivi hivi mdogo mdogo. Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza hii ndugu yangu utanisamee, sikushirikishi.
Ndio.
Kwa hiyo nikapita chemba, mimi nikalamba wino. Baada ya kulamba wino sasa, kwa sababu ni ndugu yangu, sikutaka tu ile akutane na kitu mtandaoni. Sikuona kama inaweza ikawa ni busara. Kwa hiyo baada ya kulamba wino bwana, nikatafuta time, nikamtafuta ndugu yangu, nikamwambia bwana, uliniambia nisisaini lakini mimi shalamba wino huku tayari.
Bana.
Umeona, lakini ni kitu ambacho yeye kiukweli alikuwa akihitaji. Lakini mwisho wa siku safari ndio hiyo, akasema lakini sawa bwana tuondoke.
Wakati jamaa anakwambia usisaini Kings na wewe ukakubali hutosaini Kings. Alikupa fact ambazo ulikubaliana naye kwamba bwana mimi kwa sababu alisema alikwambia kabisa sitaki usaini kwa Alikiba kwa sababu hii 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 na hii. Na zile terms ambazo alikwambia au ushauri alikuwa anakupa mlikubaliana nao.
Unajua ya of course mtu anapokuambia usifanye kitu fulani anakuambia pia ni kwa nini. Umeona? Aliniambia pengine naweza nisiwe mkubwa sana kama anavyoniona au kama anavyotaka, lakini Vanilla usiwe mkubwa. Wakati huo hamna anayekujua. Umeona? Na hauoni picha ambayo inaweza ikakufanya wewe kuwa mkubwa at that time.
Sure.
Kulikuwa hakuna hiyo picha. Haipo pia. Umeona? Na pengine isinge kuwepo mpaka leo. Kwa hiyo nikaona okay, inaweza kuwa ni kweli, lakini mimi naamini katika safari, naamini pia katika mapambano ya mtu binafsi. Mimi nilikaa niko na meneja kama kawaida, si mara nyingi vitu tunachakata wenyewe. Meneja bana, vipi wewe unasemaje?
Sure.
Bana, mimi naona kama kusaini ni faida kuliko kutokusaini kwa sasa.
Wewe na meneja ndo mkaamua sasa, mkaona sasa hapa tuondoke.
Tuondoke baba, tuondoke.
Ofa zilikuja mbili.
Wakati tunamwambia meneja wako kwamba Ali anasema hivi tusisign kwa Kings, meneja wako alikwambia nini?
Asa uzuri ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa anajua, yani hiyo taarifa sio kwamba mimi nampelekea. Yeye mwenyewe anaijua na anaisikia na ameisikia. Yani tuko wote kama
Okay.
Na
kawaida.
Yeah, alikuwa anachangia chochote?
mkakubaliana. Na mkakubali wote.
Tukakubaliana kwa sababu hii safari si tunaenda wote bwana. Yaani meneja na msanii ni safari ambayo ina maana ni mawazo ya pamoja bwana, tuondoke tuondoke.
Oh, yeah.
Hatusaini hatusaini. Kama hatusaini ni kwamba tunaishi wote katika hii sehemu tulioamua kuchagua.
Si ndio?
Kwa hiyo ndio hivyo.